Lipata ulifanye kwa nguvu zako, kwa kuwa hakuna kazi wala ushauri wala maarifa wala hekima huko kuzimu uendako wewe. Nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si mwenye mbio washindao katika michezo, wala si walio hodari washindao vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao mali, wala wenye ustadi wapatao upendeleo, lakini wakati na bahati huwapata wote.
Amen. Hiyo ni namba 11.
11.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mmoja tu tusahau yaliyopita, tuweke akili hapa. Tulete akili hapa kwa neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikia, acha tuamini, tuombe kwa ajili ya neno. Ni asante Baba, nakuja mbele yako Yesu mwana wa Mungu na kurudisha shukurani kwa haya masaa Baba. Angalia ni masaa ingine Baba ya neno lako Yesu. So angalia Baba, ninaposimama Baba kwa ajili ya hii neno Baba ya mafundisho, uniondoe yaliyo yangu, uweke yaliyo yako Baba. Hii neno Baba inapoenda kwa watu wako, likakae ndani yetu, likatujenge Yesu mwana. Nasi tutasema ni asante, maana kuna mwingine kama wewe. Ninaomba tu kwa Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaenda kujifunza kitabu cha Mhubiri. Mhubiri ndiye ameandika hichi kitabu. Kitu ambacho tunaenda kujifunza ni ile ambayo imeandikwa na hiyo kitabu cha Mhubiri, Mhubiri 39 vile nimesikia imesoma. Yapokee maisha yalivyo. Uyapokee maisha yalivyo. Hivyo ndio tunapoenda kujifunza, uyapokee maisha yalivyo sahihi. Na kwa ajili ya hayo yote nikatia moyo wangu katika kuwatafuta tafuta haya ya kuwa yeye haki na mwenye hekima, pamoja na matendo yao yote hao mkononi mwa Mungu, kwamba ni pendo au kwamba ni chuki, mwanadamu hajui mambo yoyote haya. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Tunapoamua, umepitia maisha, umepitia kani, ulikuwa unatenda nini? Bwana Yesu asifiwe. Ukaamua maisha yako. Mtu anapoamua, nitaamua nini ndani ya moyo wangu, nitaamua chaguo gani? Unaamua kumfuata Mungu, unaamua kutembelea wapi? Bwana Yesu asifiwe. Wewe umeamua kutafuta uso wa Bwana, kumtafuta Mungu wako. Utataka Mungu wako unamtafuta, kitu ya kwanza utataka kuamua, unamtafuta uso wako akupee nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtu ambaye unaelewa unatafuta Mungu nini, utaanza kuomba akupe hekima. Bwana Yesu asifiwe. Unapoamua hii kitu ya kwanza utataka hekima ikuwe ndani yako. Asifiwe Yesu. Na hiyo hekima utamuomba, hiyo hekima ni kitu gani? Ujue binadamu sisi tunaona tu hekima ni pole, ni hekima ni pole, nimetembea vizuri, nimevaa vizuri, hiyo ni hekima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hekima ni pole, mimi sijatusi, sija mheshimu mume wangu wala nini. Bwana Yesu asifiwe. Hekima ni kitu kuanzia kwako mwenyewe. Wewe uko na hekima, unatoa maneno gani kwa ulimi yako? Uko na hekima, mwendo wako ni vipi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uko na hekima, wewe unajiita uko na hekima, masengenyo unapatikana. Uko na hekima, kwenye vita uko hapo, kwenye matusi uko hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwenye maji umeenda mtoni, wewe ni kugonganisha watu. Hiyo si hekima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hekima, mtu ambaye uko na hekima, umeomba Mungu, umeamua utake ukuwe hekima kama Mkristo, unafaa ukae mtu hekima, mwendo wako, kuvaa kwako kuzuri, mafunzo unatoa mafunzo mazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaelekeza watu, ukipata kama wamekaa kikundi kwa masengenyo, waambie hii kitu si mzuri, mnafaa mkuwe na hekima. Na hii hekima mtakuwa nayo aje? Ufai kutusi mwenzako, ufai kutoa matumishi mabaya kwa mdomo yako, ufai Uvai yani kukutanisha wenzako wakongane, hapana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namba 2 inasema ya kwamba mambo yote ya watokeao wote sawa sawa, kuna tokeo moja kwake mwenye haki na kwake asiye haki, kwa mtu mwema na kwa mtu muovu, kwa mtu aliye safi na kwa mtu aliye safi, kwake yeye atoaye kafara na kwake asiyetoao kafara, kama alivyo huyo mwema, ndivyo alivyo mwenye dhambi. Yeye ambaye na yeye aogopaye kiapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukikuja hapa inarudi tu kutuambia ya kwamba wewe mwenye hiyo hekima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inatuambia ya kwamba wewe ambaye unatenda hayo yote, ambaye uko kwa Mungu unatenda ambaye inastahili kwa Mungu, unakaa una hekima.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na muovu ni yule ambayo ikifika wakati huu, kama nyinyi mumesikia sauti ya Bwana, kukuja kwenyu hapa ni hekima. Mumetii, mumejua siku ya Sabato ni siku ya Mungu. Huyo ndio muovu, lakini huyo ndio muokovu. Ule muovu siku ya leo ndio unaona watu wanatangatanga. Muovu amefikiria kwenda kuua, amefikiria kwenda kukunywa, amefikiria kwenda kuinamia viumbe, amesahau aliyemuumba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amesahau kilichomleta duniani ndio kumkimbilia Yesu Kristo, ndiye amekufia dhambi zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Mkristo lazima utasikia muokovu, lazima utasikia sauti ya Bwana. Inapofika siku ya Sabato ambayo ni siku ya leo, utanyenyekea usikie sauti yako ufike. Utaacha kazi zako, utaacha vitu zote, umkimbilie, ukuje ukamwabudu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naye ndio Mungu atakaye kukutumikia hata kuacha maovu ikakupate.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Hata kuacha magonjwa ikupige, hata kuacha uende kwa njia ambayo siendeshani na yeye.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Lakini ule muovu Mwenyezi Mungu atamuacha kiboko cha mateso kwake, maana hajamjua. Lakini wewe ambaye umemjua utaona shida, utaona njia zako zikienda, anakuondolea kila Kiswahili, kila madhabahu yote ambayo inaweza inuka kwa ajili ya maisha yako. Mikosi hizo. Amen. Atakuondolea. Bwana Yesu asifiwe. Na tukue kama sisi waokofu, tuokope kukili kitu kinywaji chetu. Hii kitabu ndio kinatuambia si nini.
Amen.
Tuokope kiapo.
Amen.
Unapoweka kiapo na huyu wengine na wananga tunaekanga viapo na maboyfriend na bwanangu, bwana tukate hii tamu, sitai kuacha. Hiyo ndio kiapo. Lamba hii tamu, mimi nilambe hii, sitai kuacha. Tuokope. Hiyo ni kitu ingine, kiapo ni kitu ingine. Umejipandia madhabahu makubwa, umeweka ngano kubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mkristo haifai tuwekeane viapo. Wengine wanasemanga kwa kifo kyangu, pia hiyo ni kiapo. Mimi nikuone, wanawake ndio tunapenda hiyo kitu. Mimi utaniona tena, nitoke kwa hii nyumba niende, utaniona, nitoke hapa. Hakuwalai, hiyo ni kwa kifo yangu, hiyo ni kiapo bado, utainiona. Na unasahau ni hasira tena, kesho utakumbuka tu mwenyewe unakula hizo mashida zako. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo namba 3 inasema ya kwamba palio ni katika mambo yote naye na yayofanyika chini ya jua, ya kuwa Wote wanalo tukio tekeo moja. Naam, zaidi ya hayo, mioyo ya mwanadamu imejaa maovu na wasimu umo mioyoni mwao wakati walipo hai, na baadaye huenda kwa wafu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi ni wanadamu, tumejaa maovu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna msafi mbele ya Mungu. Sisi wote, hata muhimu mchungaji, wewe ni wanadamu. Wanadamu akosi maovu. Bwana Yesu asifiwe. Tunafaa tu, ukijua umetenda kitu, nyenyekea, tukae. Ndio maana kuna kitu msamaha, ambia Mungu wangu, nimekukosea, nisamehe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mwanadamu tu, sijui nilitenda nini. Tukae kila siku kwa kuomba msamaha kwa Mungu, kutubu inaitwa toba. Bwana Yesu asifiwe. Maana mwanadamu lazima ukae kwa dhambi. Hata ukisema wewe ni msafi, hata ukikanyaga ujui umekuwa nini. Wewe umetembea ukienda kupitia hasira, ujui ulinena nini kupitia tu hasira. Bwana Yesu asifiwe. So ni unapojua hivyo mwokovu, unakuwa mwepesi wa kuomba Mungu msamaha. Hata kama hujakosa, ambia Mungu ni rehemu kwa mawazo yangu, kutembea kwangu ni rehemu. Nimesaliwa mahali sijui nilitenda nini, bado ni rehemu na unifungue. Bwana Yesu asifiwe. Namba 4, kwa kuwa liko tumaini kwa yule aliyebandana na wote walio hai, maana ni fadhali mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Afadhali mbwa aliye hai ama simba aliyekufa? Kwa nini? Wewe simba aliyekufa si kukufa. Unaweza kuwa umekufa kiroho, kimwili, unasema uko kwa Bwana. Wewe umekuja siku ya Sabato, umekuja umekaa hapo, umekaa ujui ni nini kimekuleta. Umetoka kanisa umeenda. Kuna wale wenye wanasema nimeokoka, lakini naweza jificha nikunywe kidogo, naweza jificha nipike mtu kidogo, hata nikitusi bwanangu nikisipomheshimu ni nini?
Sunday inadu.
Ni nini asinitatu? Hiyo ni ndio hii Biblia inasema umekosa bado wewe ni simba aliyekufa, hauko uhai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwokovu ambaye umeokoka, tunapo siku hii, siku venye imefika hivi, umekuja hapa, umejua nimekuja kuomba Mungu kwa ajili ya kitu fulani, kwa ajili ya nyumba yangu, Mungu anitetee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na unaposema umekuja kujua kuomba hivyo, umeomba Mungu msamaha. Unapoondoka kwa hii mlango ukienda, hutarudia hiyo tendo ambayo umefanya, hutarudia hiyo makosa ambayo ulikuwa umefanya ukaomba Mungu msamaha. Hutakubali shetani akuingia uende ukaabudu viumbe vingine. Wengine tunatokanga hapa tunaenda, nimesikia muujiza mahali, wacha nijifiche, mchungaji hata niona, niende niabudu viumbe. Umeenda kwa binadamu, unamwambia oi, nipeko dawa nipelekee bwanangu, ananifanya hivi atulie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaenda kwa wengine, wanaenda kwa waganga, mwingine ndio huyo, mara nipeleke kitu nipeleke kwa kazi yangu, kwa kazi yangu nifanye nini? Inilinde. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza sisi wanawake sana sana tunajiingilia tu, mimi ni mmoja wao. Tunadanganyiwa kwa kitu kadogo, maana sisi ni viumbe vyepesi. Bwana Yesu asifiwe. Dhaifu.
Amen.
Unapata tumetanganywa, umetoka, shetani tu ni yule yule amekujaribu imani, umetoka wapi? Tuende mahali fulani naendanga, kuna mganga ako hapa ananisaidianga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe juu hujaokoka, hujui uko wapi. Umeokoka lakini hujui uko wapi. Wacha nijifiche, Mungu ni mmoja ndiye anaongoza hiyo mganga, Mungu ni mmoja ndiye anaongoza hii viumbe ambayo wanainamia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umeenda huko umepata, ndio umekimbia, umerudi kwako, umepewa hiyo madawa, umepigwa. Sasa utakumbuka mahali ulikuwa. Huyu Mungu ni nini? Unaanza kelele, huyu Mungu ni nini? Amefanya ndoa yangu isimame, amefanya sifunguliwi, amefanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe mwenyewe umejichanganya, unaanza kusema hiyo madhabahu, mali naenda madhabahu ya Donald, hiyo madhabahu si mzuri.
Amen.
Umesahau ulipotoka kwa hiyo madhabahu, ulienda madhabahu nyingine.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweka madhabahu yenye haina makosa, yenye hata ijui ulianzia wapi, umeanza kusema ni mbaya.
Amen.
Hiyo ndio roho atakuingia, huo roho ndio atakuingia confusion. Lakini unapokuwa wewe ni mwokovu, unakuwa njia ya Bwana. Wewe ni Mungu ambayo iko uhai. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye uko uhai unafaa utende, yaani uhai si ati uko mzima venye uko mzima, uhai ni unatii sauti ya Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hapo utakuwa uko uhai, unafuata masharti ya Mungu, unatembea kwa njia kamilifu, umekuwa mwaminifu kwa kila mahali, umemwamini huyu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Simu yangu ni kidogo, nitanunua Biblia. Pastor, ninunulie Biblia. Namba 5. Kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana ishara tena. Maana kumbukumbu lao limesahauliwa. Mapenzi yao na machukio yao na usuta yao imepotea yote pamoja, wala hawana hawana sehemu tena katika jambo lolote lililofanyika chini ya jua.
Tena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe umesahau yeyote ambayo umepitia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisiwachoshe. Asifiwe tena. Tuko pamoja.
Amen. Yes.
Mmelala, mnakumbuka ukaliachana no. Lakini kwanza wewe usikumbuke hiyo sukuma.
Ukiona nikifanya hivi jua mambo iko serious.
Tuko hapa Bwana Yesu. Ndio wewe utasimiwa. Namba 4 na namba 6, namba 5 namba 6 inatuambia yoyote mumesahau hiyo yoyote itasaulika. Bwana Yesu asifiwe.
Yeah, amen.
Unapata mtu ameokoka baadaye amerudi nyuma. Alikuwa kwa njia ya jua, tena amerudi kwa giza. Kwa nini? Matendo yako. Umesahau Mungu wako, naye ndio anakuhesabia kwa wafu. Maana ushakufa, umerudi nyuma. Ulikuwa mwokovu, ndio huyo saa hii unapatikana kwa fitina, unapatikana kwa pombe, unapatikana kwa usharati, yaani umepatikana kwa dunia, umerudishwa duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wale wanayofahamu wanataka nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watahesabikia chini ya jua ya walio hai, walio hai. Urudi nyuma, umesema hata leo nipigwe kwangu mimi siachi Yesu Kristo. Hata leo mchawi asimame kivipi, mimi sirudi nyuma, nitamupika tu vita. Hata nikaswe nikuwaze kitu kama dadangu ananifurahishanga sana, mimi nitafanya mfano kwake. Esther nini isimame kwake, anasema Mungu wangu mali alinitoa, sirudi nyuma. Asifiwe Yesu. Kumaanisha nini? Yeye aliamua kumfuata Yesu Kristo, na anajua yeye ndiye aliyemuumba na anajua yeye ndiye atamwabudu. Alikuja kumwabudu, alitoa mwanao msalabani kwa ajili ya dhambi zake, haishi huru amwabudu yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana ana akili ya kwamba hata mume asimame. Ndio maana ana akili hata rafiki yangu aniponde moyo, hata maadui wanipige na magonjwa wakose amani, hata nikose amani, nitamtegemea Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitakufa na yeye. Hapo ako kwa jua na atangali iko na kihesabia na watu ambao wangali hai. Unapokuwa mwokovu, unajua unataka nini kwa Mungu, unamfanyia nini. Huwezi kubali upatikane kwa dhambi, huwezi kubali kwa mputo viumbe, huwezi kubali kwenda kwa mganga, huwezi kubali kuongea maneno yasiyostahili na Biblia, huwezi kubali kuonea wivu mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kubali kuchekelea pia mwenzako, utakaa na yeye. Asifiwe Yesu.
Amen.
So tukiwa hivyo, ukiwa mwokovu, ukiwa unafanya hivyo, Jua uko na Mungu. Asifiwe Yesu.
Amen.
Na utakuwa unaisikia sauti yake. Utalia kila siku, unashinda malio. Oi, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Umelia, umesahau. Mtu wa Mungu hufai kushinda hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambao unatumikia Mungu na anakutumikia ni uko kwa njia ya ukweli. Kila kitu unaonanga njia zako zimenyoroka hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana uko mwaminifu mbele zake.
Mbele zake.
Hawezi kubali ukapotee. Hata hiyo kazi ukienda kwa kazi mmeenda watu 10 unapatikana tu wewe ndio umechaguliwa. Kwa nyumba unapatikana tu hata bwana wako hakuwa anakuja na pesa yake amekuletea.
Wewe ndio unashine.
Kwa nini? Mungu ako na wewe, anataka tu kae na amani kwake, usikose. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namba 7 inasema ya kwamba wewe haendayo zako yule chakula, ule chakula chako kwa furaha, unywe muwivo, Kiswahili,
Mwenye yako kwa moyo wa
munyo wako kwa moyo wa kuchangamka, kwa moyo wa kuchangamka, kwa kuwa Mungu amekwisha
kubali kazi zako. Kazi zako.
kuzibali kazi zako. Kuzibali kazi zako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio hiyo sasa, kitabu ni kizuri sana, naweza tamani tusome hadi kesho. Kunywa matunda yako, kunywa chakula yako na furaha, na furaha. Unaona hii kilio ambayo mnalia, hii mateso ambayo mnapitia, hii maombi ambayo mnaomba hapa, mkiwa na imani mtakuwa, hii ni mapito. Mnalia nimba shetani na Mungu wanafanya kwenye kampeni. Sasa hii ni majaribu. Mungu anaona mtamchukua yeye ama mtarudi nyuma. Juu wewe umekasirika kidogo. Kuna wenye umeona amani. Mimi nafanya tu mfano. Si upiri mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mfano mwenye nitakwazisha anisamee, lakini Esther akasirikani. Huenda Esther kwake anapigwa mchana na usiku.
Ewe.
Nafanya mfano kwake. Lakini yeye amekuja analia Mungu, hajaamua kuondoka aende. Juu aliamua yeye kwa hiyo nyumba anataka akae. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Anamuita Mungu kwa hiyo nyumba, nipitia mapito gani? Esther magonjwa kwao imejaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Analia, kila mtu anajua shida ambayo amekuja nayo. Kupitia imani yako Mungu hivi karibuni unaenda kukula matunda yako, utakuwa na furaha sababu ushalipia matatizo umepitia, umechapwa mawe, umefanya nini, umeilipia.
Amen.
Utakula na furaha bila yeyote. Hiyo baadaye unajua kuna kitu inakujanga aje. Kakale madhabahu, kakale pasta, kale kenye kalikuwa sijui malaya, kalikuwa nini hapo, ndio kamempeleka mahali anaenda Illuminati.
Ni kama yeye ndiye amebeba kauchafu.
Amemuambukisha. Sasa huyo ni muovu, yeye ni kuharibu tu, kufikiria mabaya tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ajui ulilia machozi, ajui ulikalakala, ajui uliraruka manguo, ulifanya nini ndio upate hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ulilipia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ulipondaponda ukaanguka kwa kasi, ukarushwa mawe, uliharibiwa jina, ulinenewa makani, umeilipia. Ndio maana unakula na furaha na furaha. Na ikikuja imekuja, imekuja kabisa ya Mungu. Na hakuna siku unarudi nyuma, na hakuna
Amen.
Amen.
siku atakunyang'anya.
Amen.
Asifiwe Yesu. Na hivyo hivyo venye hii neno inatuambia hivyo hivyo, siku ya leo Mungu asikie kilio chetu. Mungu atupiganie,
Amen.
Amen.
atupe hizo baraka ambazo ametuwekea, sikuje tukule na amani.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Amen.
Unapopata ni waibie siri, unapopata si uanze kujipiga kifua. Nawa mikono imekuja kutembelea, nawa mikono uingie kwa mimi ni mbarikiwa. Usione mwenzako takataka, usimuone, usikuwe mtu wa kujipiga, kujikamba.
Kiatu nje, kiatu nje sasa itachafuka.
Umesahau wengine wanapobarikiwa wanasahau hata Mungu wanakaa. Sasa kanisa wakuji. Unapopitia shida wenyewe Mungu anakuanga anakupitisha shida, maana akikubariki sana utamsahau.
Hapana pasta.
Ndio maana anakupa kidogo, anakupa kidogo.
Nikikupata na kupikia wewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukiwa full naye atakupea full because anajua, anapimana. Mungu anakupa, unaona Mungu anakupa kulingana na kipimo ambaye amekupima.
Hey.
Anaona huyu mwanao nikimbariki hii yote ni atarudi ataniacha. Lakini nikimupa hapa nimwachilie ka nafasi ka shetani kidogo amfinye, bado atakimbia na atachikamba na atatumia hii mali vizuri.
Amtese kidogo.
So tunapopitia mapito tena tufai tusahau ni Mungu anatupima. Unapobarikiwa mwenzako amebarikiwa kiwango ya juu, usikasirike.
Maana Mungu alimpima akamweka hapo, anajua hapa ndio level yake. Wewe mahali umefika hapo, usianze wa Mungu bwana malalamika, Mungu bwana. Mwingine unasikianga Mungu bwana umenibariki kidogo na mimi niliomba nikafunga, Mungu wangu kwa nini? Shukuru, sema asante Mungu, nimeshukuru kwanza kako.
Niliomba bado kanipea baiskeli.
Amen.
Amen.
Number 10. Lolote mko nalo, lolote mkono mwako utakalolipata kulifanya, ulifanye kwa nguvu zako, kwa kuwa hakuna kazi wala shauri wala maarifa wala hekima uko kuzimu uendako wewe. Asifiwe Yesu.
Amen.
Ulicho mkono yako hiyo nguvu yako, fanya nguvu bila nguvu na maarifa. Kila kitu pako ukuwe na maarifa. Nalima hii shamba, hii shamba ninapolima nafikisha wapi na ninailima kwa njia gani? Bwana Yesu asifiwe. Si unalima tu shamba tumekuja.
Amen.
Unajua wengine mnaenda kwa shamba mnalima tu, mkulima tunalima. Unataka nikupee nini? Eka bidii. Hii shamba nalima nitengeneze vizuri nikule matunda yake. Fanya bidii yako kwa kazi, nafanya hii kazi nipate pesa nifanyie kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Milele nikarudi na kuona chini ya jua kwamba si wenye mbio washindao katika michezo, wala si walio hodari washindao vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapandao mali ya, wala wenye ustadi wapatao upendo leo. Lakini wakati na bahati wapata wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena. Hii Biblia tena ni mzuri na tena inaweza kurudisha mahali. Unaona nini? Si tunajiita tu mwenye hekima mwenye muokovu. Unaweza pata uko hapa na muovu amepata pia yeye. Unaonanga we amekuja hapa amepata, unaona shughuli anaendanga kwa mganga. Shughuli hata anakunywanga pombe. Shughuli hata hajakumkabidhi maisha yake kwa Mungu. Bwana amepata na mimi sijapata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atawabariki wote.
Wote.
Mtapata nyinyi wote. Unaweza pata tu muovu, kuna tu kitu moja alipita mtihani. Maybe alikuja tu na akaweka imani kwa hiyo kitu anataka, si 50-50. Unajua mwingine anasemanga nitapata kweli? Mungu wangu nitapata ama sitapata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini unapokuwa na imani tu kwa hiyo kitu utapata, maana uko na imani, na ndio maana atawabariki muovu. Na unaweza pata muovu ni muovu Yesu kwa kusipokujua, yeye anaona anatenda mema, lakini hana fahamu anatenda. Wewe unajiita mtakatifu, uko na fahamu na huna imani. Asifiwe Yesu.
Amen.
Namba 12. Maana mwanadamu naye ajui wakati wake kama samaki.